Unatambua kuna kitu kinaitwa haki na wajibu katika maisha yetu ya tunayoishi ya kila siku. Napenda tujifunze juu ya wajibu, kwa maana kila mmoja hujua na kudai haki zake mbalimbali. Pindi mtu anapokuwa amepata ufahamu, serikali, mashirika ya kutetea haki za binadamu na watu mbalimbali katika jamii, vikundi mbalimbali wamejiunga kutetea haki za binadamu. Je, unatambua nini maana ya haki na ni wapi mahali ambapo unaweza ukaipata haki yako? Kwa hiyo kabla mtu haujaanza kwenda kudai haki yako, unapaswa kwanza kuzijua haki zako ni zipi. Ukishafahamu haki zako ni zipi, unapaswa kutambua kitu kinachoitwa wajibu wako katika ile haki, maana katika kila haki kuna wajibu. Kama haki ya kuwa mtoto kwa mzazi wako, basi tambua kwamba haki hiyo ya kuwa mtoto kutoka kwa mzazi wako inafuatana na wajibu. Kwa hiyo ili upate haki kutoka kwa mzazi wako, haki ya kutunzwa, haki ya kusomeshwa, haki ya kusikilizwa, haki ya kupewa maradhi, haki ya kupewa elimu na haki mbalimbali kama mtoto kutoka kwa mzazi wako, basi tambua kwamba ya kupasa wewe ujue wajibu wako utakao kupelekea wewe kuzipata zile haki zako kutoka kwa mzazi wako. Mfano huo tuliotumia kama haki ya mtoto kwa mzazi, basi mtoto anapaswa kujua kwamba mimi kama mtoto nina wajibu wa kumheshimu mzazi wangu, wa kumtii mzazi wangu, wa kumsikiliza mzazi wangu. Nina wajibu wa kufundishika, maana nina haki ya kufundishwa na kuelekezwa. Utambue ya kwamba una haki, una wajibu wa kutimiliza ili kwamba uweze kupata zile haki zako. Kwa hiyo kwa nini nimesema hivi? Kwa maana haki pasipo wajibu, basi utambue ya kwamba ile haki hupotea, ile haki hupotea. Kwa hiyo tuna haki mbalimbali ambazo tunazidai kama wana raia wa Kitanzania. Tuna haki mbalimbali tunazidai kama tukiwa katika jamii, haki za ndoa, kuna haki za kuwa mfanyakazi kwenye mashirika mbalimbali, katika kazi tunazofanya kuna haki mbalimbali tunazidai. Lakini leo napenda nikukumbushe kitu kimoja kwamba kabla hujaanza kunyanyua sauti yako na kuitafuta ile haki ambayo unajua kabisa kihalali ni haki yako, basi kwanza pata kujua wajibu wako uliokuwa unakupelekea wewe kuipata ile haki. Then ukishajua kwamba ulitimiza wajibu wako na haki yako ile hukuipata, basi hapo ndio ujue kwamba ulikuwa na uwezo wa kuwa na ile haki na ulikuwa una haki ya kuidai hiyo haki. Nipende kuwakaribisha tena katika kipindi kinachofuata. Karibuni.